Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady ameamua kumrithisha Tiffah jina la The Boss.
Unajua maji hufuata mkondo. Tunaambiwa maji ukiambiwa maji hufuata mkondo, maanake baba alikuwa na pesa, baadaye zile pesa zikamfuata yule mtoto wake, kama wanavyodai wanaofuatilia mambo kwamba kama Mo Dewji kwamba yani yeye pesa zilipita mle mle kutoka kwa babake zikapita zikafuata mkondo mpaka kwake, mpaka sisi tunasema ni youngest billionaire.
Okay.
Kwa Tiffah bana na yeye amekuwa miongoni kwa mamake amemrithisha cheo bado mapema.
Okay.
Unajua nishawahi kusikia interview moja kitambo sana, ilikuwa ni Diamond Platnumz alikuwa anajua na Millard Ayo, na akawa anasema kwamba wale wanaonitukania mwanangu unakuta wanazidi kila kitu, kwa sababu unaweka pesa nyingi sana kila mwezi kwa ajili ya mwanangu.
Nani?
Umeona kwenye akaunti yake unakuta anawazidi kila kitu, kwa sababu unajua walikuwa wale hiyo interview aga ipo na sisi wafuatiliaji watakuwa wameshaipata.
Eh, okay.
Diamond aliongea kwa hasira sana. Mtu anaamka tu, yani anaongea tu, si mtoto kafanyeje fanyeje, mtoto kafanyeje fanyeje, lakini hajui mtoto anayemwongea anawazidi kila kitu.
Mm.
Unajikuta ni mwanaume mzima lakini anakuzidi hela, kwa sababu mimi natumia nguvu nyingi sana kutafuta kwa ajili ya mwanangu na hajui kwenye akaunti yake kuna kiasi gani cha pesa. Kwa manake Diamond anaweka pesa kwa ajili ya mtoto wake.
Mm.
Umeona, nyingi sana.
Nyingi sana. Ndio maana siku moja ushagawahi kusema kwamba unaweza ukakuta Diamond hapo hivi, bwana Diamond atoe matumizi sijui nini, kumbe kila mtoto ana account.
Ana akaunti yake kabisa, yani kwa mtu ambaye mimi naamini kabisa iko hivyo. Diamond lazima ana akaunti za watoto wake. Yani hiyo Tiffah yenyewe ipo kabisa, maana alisema yeye mwenyewe tunaweka yani yenyewe ipo kwamba huyu unakaa unaamka tu asubuhi unamuongea mwanangu, unamuongea mwanangu, si mtoto kafanyia mtoto si nini nini, lakini ujue mtoto unayemwongea anakuzidi kila kitu.
Kwamba hiyo ni uhakika. Mm. Okay.
Yaani anakuzidi followers, anakuzidi nini, anakuzidi mpaka pesa kwenye account.
Okay.
Na kwendo hivyo, mtu unakuta unamuongea Tiffah anakuzidi kila kitu, anakuzidi mtoto, anakuzidi followers, anakuzidi jina, yaani anakuzidi kila kitu. Wewe unamfahamu lakini yeye hata hakufahamu, lakini unamchukia mtoto yule.
Eh,
Hasa yule mtoto Diamond, sasa kama hicho kipindi Tiffah alikuwa hata Nillan hajapatikana.
okay.
Nillan labda alikuwa na mke wake alikuwa na mimba, alikuwa mjamzito.
Okay. Okay.
Sasa jiulize mpaka sasa hivi ana miaka 5. Kama aliendelea na hiyo process ya kuwa anamwekea hela kwenye account na iwe fixed account, maana ile inabaki kule inafanya system rotation ya kizunguka inakuwa inajiongeza inazaa.
Mm. Okay.
Asije atakuwa na kiasi gani cha pesa. Kwa maana yake ndio maana mama yake amepata ujasiri wa kumuita the boss.
Nyingi sana. Mm.
Kwa maana yake ile jina lile la lile Zari the Boss ataenda kuitwa Tiffah the Boss soon.
That is the post.
Let's see the bag. Sister. Sister. Yes, Sister Boss. Yes. Yes, honey, yes. Show them yes. Oh, Jesus.
Eh,
Hii issue tu, haya mambo ni mazito sana. Hatakuja kufika mbali. Kwa sababu mimi naamini Zari atakuwa anaweka hela kwenye akaunti ya mtoto wake.
mm.
Baba mtu naye anafanya kazi. Sometimes ukuta zile pesa ambazo tunaonaga Diamond anaenda anapiga picha, yale kuta zile anagawanya. Weka kwenye akaunti ya Tiffah hii milioni 200, weka kwenye akaunti ya Nillan, hii weka kwenye, leta kwa Nasibu, weka kwa Dylan.
Eh,
Maisha yanaishia pale, anarudi nyumbani. Kwa kila mtu anakuta na pesa yake. Ije kafikia hatua wakaanza tena kugombania hela.
okay.
Kwenye akaunti yangu kila mtu ana akaunti yake, kila mtu ana akaunti yake kulingana na umri wake. Wewe una miaka 5 Latifa, hela yako ni nyingi kwa sababu nilianza kuwekea mapema.
Mapema.
Wewe una miaka 4 Nillan, hela yako ni nyingi kwa sababu unazidiwa na Tiffah. Wewe Dylan, hela yako ni nyingi, unamzidi NJ. NJ naye atamzidi ambaye atakayefuatia. Kwa vile hivyo inakuwa ni poa. Umeona? Mimi naamini Diamond yupo hiyo anafanya hivyo kwa watoto wake. Kwa hiyo mamake bana ameweza kumuita Tiffah the Boss. Amemkubali.
Amekubali na mtoto kweli anakuwa kistaa.
Ya, mtoto anakuwa na jina, ya, unakuwa mtu na pesa, unakuwa unajua yani flyer pesa siwezi akaiona.
Mm.
Na wala yeye kujiona kama yeye ni star, hawezi akajiona kama mimi ni star yule mtoto, lakini atakuja aanze kuenjoy ustar wake pale atakapofikia hatua atafikia miaka 15 au 14, anasema da, hivi kumbe mimi ni mtu mkubwa hivi.
Mm.
Yaani unajua sasa hivi hajui thamani yake wala jioni. Kumbe unajua atafikia tu anaonwa na watu.
Lakini anaonwa. Yaani yeye jioni, lakini anaonwa.
Yaani yeye anaona tu kawaida. Anaonwa na watu, sasa anapiga video, anacheza Yerusalema. Ketu manyema. Toto amani. Sasa yeye anakuwa anafurahia, hajui kumbe yeye anazidi kujibrand hivyo.
Kweli. Kweli.
Hajui, yani usta wake bado hajajua kwamba mimi usta wangu upo katika engo gani. Akishafika hatua kana yeye akaishi katika maisha ya usta, huyu mtoto atakuja kuwa na pesa kuliko hata mamake, babake. Yaani wote hela za Zari na za Diamond watazichanganya kumfikia yule mtoto hela. Maana wameanza kumtengenezea jina bado mdogo sana. Followers milioni 2 sio kitoto, watu milioni 2.5. Watu
Sasa wanangu hapo kwenye kuzidi hela baba na mama ni moto.
hamna, anaweza kawazidi. Anaweza kawazidi.
Kwa ujanja upi?
Akishaamua kwamba amekuwa sana yeye anaanza kujibrand kwenye issue zake. Mikataba anaanza kusaini mikataba.
Yaani anafanya issue gani? Yaani tatizo ni issue.
Hawezi akaanza yaani msi unajua mikataba, anaanza kusaini hata kama hata ambassador wa kitu fulani. Akawa analipwa mpunga mrefu, alafu unasaini mikataba hata South Africa kule, labda ndo ambassador wa Pepsi, kama babake kwa South Africa au Afrika yote.
Kwa South Africa.
Yani ndo ambassador, maana anakuwa na jina kubwa sana. Alafu kitu kingine, alafu Tiffah na leo nimeona ile kwenye account yake iko verified sasa hivi. Unajua kwa gani, yani imepotea imerudi ime be verified bwana. Leo nimeona bana nikasema ni alikuwa hamna.
Tifa, Nila ndo verified.
Nini alikuwa verified ya yule siku imerudi verified.
Kwa hiyo imepotea imerudi?
Nilikuwa nisikuwa nishawahi kuuliza kwamba mbona huyu ana followers milioni 2.5 lakini hajabi verified. Wakasema sije ni nini, labda wanajua wenyewe. Lakini leo nimeona yuko verified bana. Maanake account yake imepotea imerudi au
Aise. Unajua mtu unapokuwa verified, manake wewe bwana Instagram anakufahamu.
amekutambua kwamba huyu hapa ni bongo
Unajua wewe unaweza kuwa unatumia Instagram lakini ufahamiki, yani ni mtu tu wa kawaida.
ufahamiki. Tupo tu, tupo wengi, tupo tu yani tunasubiri labda mwakani au tunaweza kabisa verified, lakini asili bado sana.
Yani manake mpaka kuja kuwa mtu verified kuna manake wewe una kitu ambacho unacho kwenye jamii yako.
Ya yani wewe ni influencer fulani.
Una kitu ambacho
Watu wanafaidika kupitia wewe.
watu wanafaidika kupitia we.
Ndio maana wanakuona sasa huyu hapa tumverify kama yani hii account yake iko verified kama mmoja ya watu wetu muhimu wanaoleta machachu ya maendeleo kwenye jamii yake.
Watumiaji halali wa Instagram.
Wa mitandao. Sasa sio wengine hapo na ndio hivyo ndo Wema alikuwa anampiga dongo Batuli kwamba ukiacha roho mbaya si vitu kama vile Bwana Insta atakutambua ni be verified, na ukiangalia ana followers kama milioni moja point kama tano hivi sita, lakini haiko verified.
Hata bwana Insta atakujua. Lakini bado manake huyo bado jamii hakuna kitu ambacho anakiweka kwenye jamii ikamtambua mpaka bwana Insta aseme huyu inabidi awe verified.
Nila haijamtambua. Aseme yeah. Kwa maana yake Tiffah ni miongoni mwa watu ambao wako verified, babake verified, mamake, mama Dangote, bibi yake, wote wako verified sasa hivi, na mdogo wake pia Kasoto, hadi wakina Peter wanazidiwa, akina Pinto, sio akina Pinto.
Verified.
Pinto, yule nani Rafaeli, wote wanazidiwa.
Hao wenyewe hawakukulia malezi ya kistar.
Ndio maana hata hela wanazidiwa na wale watoto. Yaani Tiffah anamzidi hela Pinto, anamzidi hela Rafaeli, sure. Yule anamzidi kila kitu. Sure, yani maana alikuwa na pesa.
Ivan alikuwa ni moto.
Alikuwa na pesa, sasa zile zishagawanyishwa kwa makundi, watoto watatu wale wote, kila mtu ana fungu lake. Tiffah akisimama peke yake anawakalisha.
Okay.
Anawakalisha wote nyewe, mtu na kaka yake, wakina Rafaeli wote, ambia mimi nyie hamwezi. Mimi ndo Latifa the boss lady.
Nitawafunga.
Soon inabadilika ile Zari the boss lady inabadilika kwa Latifa the boss lady.
Awe tena Princess Latifa.
Naenda kwa Latifa akishakuwa tu, yani akishafikisha miaka kadhaa ambayo tunazitaka sisi kama familia.
Anakuwa Latifa the boss lady.
Latifa the boss lady from Tanzania, Manyema Konde Gang. WCB for life. Hatari sana. Asije Harmonize akasema safi sana kijana. Huyo ni WCB for life bana ile.
Ete Konde Gang.
Ni hatari sana ise. Wanatugeza bana, tunapata burudani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.